Wa huo uamuzi kutolewa, na je, utakuwa na athari zozote ikizingatiwa kwamba Kenya Kwanza na Azimio sasa wamekuwa ni kama kitu kimoja kisiasa, si mahasimu wa kisiasa kupitia ama chini ya serikali jumuishi? Maoni yako ni yapi?
Asante. Ukiangalia ule wakati kesi hii ililetwa mahakamani na wakati ambapo tulioko wakati huu, tunaweza kusema ya kwamba ni uamuzi ambao utakuwa umepitwa na wakati. Na kadri ambavyo umeweza kusema ya kwamba wakati huu hatujui Azimio wala hatujui Kenya Kwanza, wamekuwa ni kama ndugu mapacha.
Wamekuwa ni kitu kimoja sasa.
Kwa hivyo hata uamuzi ule ambao utakaotolewa leo sioni kama utakuwa na any effect katika uongozi ambao tunao wakati huu, kwa sababu walipokuja wakaweza kutengeneza ile inaitwa broad based government, kuna vitu vingine ambavyo vilimezwa ndani yake. Kwa hivyo itakuwa ni uamuzi ambao utakuwa maybe uta set precedent, lakini hautakuwa na
Athari yoyote.
uzito wowote katika sehemu ya kisiasa iliyoko wakati huu. Kwa hivyo tunasema kwamba waendelee, lakini sisi kama Wakenya tunaona kana kwamba uamuzi huu umepitwa na wakati. Ndio.
Mark, kulingana na Johnson, wakati umepitwa na wakati, uamuzi umepitwa na wakati kwa sababu hali iliyoko kwa sasa ya Azimio na Kenya Kwanza ni kama ndugu pacha.
Ni kweli uamuzi huo umepitwa na muda, na sio hivyo tu, haiwezi kubadilisha chochote, kwa sababu umesikia jaji mwenyewe vile amesoma ile Act of Parliament ambayo inapeana immunity. Chochote ambacho kinatokea pale haiwezi ikapelekwa kwa mahakama, ama uamuzi wote umefanywa pale, iwe ni kwa kamati ama speaker, haiwezi kuwa subjected to a civil proceeding. Unaona? Kwa hivyo kupitia hiyo tu peke yake, hiyo kesi haiendi mahali popote. Bado tu ule uamuzi uliofanywa na speaker bado ndio itasalia. That will be the position. Kwa hivyo ni uamuzi wale tu ambao walikuwa wanataka ku exercise their right to a fair hearing pelekwa kwa mahakamani. Na unajua mahakama hawezi kusema kwa sababu hili swala litokea bungeni na hatuwezi kuingilia mambo ya bunge, hatutaki kusikia kesi. Mahakama lazima kesi yote ikiletwa pale lazima waisikize, lakini hatimaye watafanya uamuzi wao. Na kulingana na huo uamuzi, vile nimesikia sehemu kidogo, watafuatilia tu vile ilivyo kisheria kwamba chochote ambacho kinatokea bungeni haiwezi kuwa litigated kwa sababu chenye nafanyika huko it enjoys immunity against public nini civil litigation. Kwa hivyo hiyo mahakama wanafanya tu kile ambayo wanahitaji kufanya, kwa sababu mtu amekuja ameleta kesi. Naona ni kama chairman wa nyumba kumi, mtu amepigana na mke wake, wanakuja, unajua hatimaye ni hao tu wenyewe wataamua mambo lakini sasa juu amekuja unaita wazee wa kijiji tukae chini, lakini unajua tu suluhisho ndivyo tu, wasikizane wenyewe.
Watatatua shida zao. Hawa wawili wataishia wakiwa pamoja. Haya. Lakini iwapo uamuzi ungetolewa kabla ya kuwepo na serikali jumuishi, je, hali ingekuwa tofauti?
Haingekuwa tofauti, uamuzi haingekuwa tofauti kwa sababu bado ya hiyo issue ya immunity. Yale ambayo yalifanyika bungeni, hiyo uamuzi ilitolewa wiki ya kwanza ama sasa ama next year, bado ingekuwa bado tu kisheria, ingekuwa bado the same.
Hali ingekuwa tu ni ile ile.
Yeah.
Haya, sasa tuendelee kuhusiana na swala lingine ambalo limejitokeza juma hili, kusitishwa kwa ufadhili wa Marekani kwa operesheni ya usalama inayoendelea kule Haiti. Taifa la Kenya hata limetuma kikosi kingine ni hapo jana, kikosi cha tatu, ambapo wanaendelea kushughulikia swala la usalama katika taifa lile la Haiti ambalo limepitia changamoto nyingi. Wananchi wamehangaika kutokana na uwepo wa majangili ambao ni majangili wa mejihami. Je, taifa la Kenya bado linasisitiza kwamba operesheni yenyewe itaendelea kwa sababu kati ya zile dola bilioni dola zilikuwa ni milioni 110 ndizo zilikuwa zimeahidiwa, lakini kufikia sasa dola milioni 85 ndizo ambazo zimetolewa. Kenya bado inapigania. Tumeona kwenye ukurasa wake wa X wa Rais William Ruto amesema kwamba aliweza kufanya mazungumzo kwa njia Ya simu na katibu wa taifa la Marekani. Inaonekana bado taifa la Kenya linapigania maafisa wa polisi wa Kenya wasalia kule Haiti. Je, hali hii inatuweka katika hali gani? Nani ataanzia?
Taifa la Kenya halipiganii. Kumbuka kwamba ku deployment ya askari wetu huko Haiti haikuwa ni swala lililoanzishwa na taifa la Marekani. Ni UN. Kwa hivyo ni Umoja wa Mataifa ndio wali initiate hiyo. Kwa hivyo taifa ya Marekani ni miongoni tu ya mataifa ambao wanachangia
Kufadhili.
kufadhili hiyo move. Kwa hivyo hela zipo. Kumbuka kwamba Katibu Monica Juma amesema kwamba kidogo, kumbuka Trump amesimamisha ufadhili tu kwa siku 90, miezi mitatu.
Siku 90 ndio.
Nadhani labda wanataka kufanya audit ama vitu ambayo sio tu hiyo ya nini, wanataka kusawazisha mambo, lakini ni kwa siku 90.
Wanataka kusawazisha.
Lakini tayari pale ile trust fund ile ya UN tayari kuna hela ambayo ipo pale, sio kwamba walikuwa wanangoja Marekani walete hela zao ndio iendelee. Tayari kuna mataifa pia mengine ambao walitoa ahadi ya ufadhili au pia hao wengine wataona pledges zao, na Marekani baadaye, Marekani bado iko committed. Kumbuka kwamba rais amezungumza na Secretary of State Marco Rubio, na tayari ameahidi kwamba Marekani bado wako committed na wanashukuru ile kazi ambayo maafisa wetu wa usalama wamefanya kurejesha usalama katika taifa ya Haiti. Kwa hivyo Marekani bado iko committed. Ile tu kusitisha ufadhili, it was just a blanket yote, si ati ilikuwa tu USAID peke yake, ufadhili wa kila aina. Nadhani kwamba serikali ya Trump maybe labda nataka kufanya ile audit ndio waone kama kulikuwa na loopholes kidogo ambao na mianya mahali, ndio ili kwamba wakati wanaendelea sasa na ufadhili wanajua huo ufadhili licha ya kwamba inaenda kusaidia wengine, lakini pia ita benefit Marekani.
Kulikuwa na mianya mahali labda fedha zilikuwa zinapotelea.
Kumbuka kwamba America first. Kwa hivyo hiyo ndio priority, lakini hiyo ya Haiti ni priority sana kwa Marekani kwa sababu Haiti iko karibu sana na Amerika na many illegal immigrants wanatoka pale, ni kama vile Waafrika wanavuka kwenda Ulaya kupitia bahari ya Mediterranean kuvuka. Kwa hivyo Amerika pia wako na hiyo shida sana illegal immigrants, na wengi shida kubwa sana ni kutoka Mexico na Haiti, kwa sababu Haiti iko karibu sana. Kwa hivyo usalama wa Haiti ni itasaidia Marekani sana kuliko Kenya. Sisi tukijiondoa pale hatuna shida, hakuna siku tutapata watu wa Haiti wamepanga foleni pale kwa boda Malaba, wamesema tumekuja Kenya, wataishia Marekani.
Kuingia Kenya.
Sisi hatuna shida, hatuna problem.
Haya, Johnson.
Kweli. Nataka kukubaliana na mwenzangu wa Chakara na katika mtazamo mwingine wa kiusalama amegusia ya kwamba wakati Haiti haijakaa katika utengamano na kuna yale vile vikundi ambavyo vinapigana, ni tishio katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo kama nchi ya Marekani itabidi kwamba ikaweze kutilia mkazo jambo hili, matangazo yanaweza kuwa kwamba wamesitisha, lakini pengine huku nyuma kuna kitu ambacho hatukifahamu. Na vile pia amesema ya kwamba suala hili zima halikuwa ni suala la Marekani, bali lilikuwa ni suala la Umoja wa Mataifa.
Kwa mataifa ndio.
Ni mfano tu kama kwamba hapa Kenya ama hapa katika bara la Afrika panapokuwa na shida katika nchi fulani, tunasema kwamba jumuiya ya AU imetuma kikosi chake. Inamaanisha kwamba wale wanachama wa AU wameweza kucontribute to that kitty, ya kwamba pesa zile zimewekwa katika mkono wa AU na AU sasa inachukua kikundi kati majeshi kutoka katika nchi tofauti, alafu inaenda pale katika kivuli cha AU. Vivyo hivyo ndivyo suala hili la Haiti lilivyo, kwamba Marekani ni mojawapo tu ya nchi ambazo zimeweza kucontribute ama kutoa hela kusaidia katika mchakato ule mzima. Kwa hivyo President Trump anaposema kwamba amesitisha, si kwamba amesitisha the whole mission. The whole mission kwamba ina manufaa zaidi sana kwake kuliko sisi ambao tuko katika tumetuma kikosi kule.
Ambao tumetuma kikosi kule.
Na tunafaa tuseme ya kwamba kikosi cha Kenya kinafanya kazi nzuri, na tumeona habari hapa na pale, tukiona makabiliano hapa na pale, japo kuna changamoto, lakini kikosi chetu kiko thabiti. Ndio.
Kinaendelea kushika doria kule.
Ndio.
Haya, sasa tugeukie, tuangazie ziara ya Rais William Ruto juma hili katika eneo la kaskazini mwa nchi, na kile ambacho kilijitokeza zaidi ni kuondoa ile sera ya kupigwa msasa kwa wale wananchi kutoka kaunti zilizoko kaskazini mashariki. Kwa takriban miaka 60 wamekuwa wakipigwa msasa, kukaguliwa katika utoaji wa vitambulisho vya taifa pamoja na vyeti vya kuzaliwa. Kuondolewa kwa kile kikwazo inatuweka wapi haswa katika maswala ya usalama wa taifa, Mark?
Kuondolewa kwa hiyo vikwazo, nadhani unajua hii ndio shida sasa kuwa kiongozi. Unajua kuwa kiongozi wa corporate leadership ni tofauti sana na siasa. Siasa kunakuwa na so many interests na pressure ambazo zinafanya kiongozi kusema mambo mengine, lakini kweli ni kwamba jambo hilo halitakuwa zuri kwetu sisi kama taifa, considering kwamba tuko na threat, tishio ya ugaidi ambalo linatoka Somalia kwa Al-Shabaab, na wale wa Somali wa Somalia na wetu wa Garissa hapa wanafanana, hakuna tofauti.
Huwezi jua.
Kikuta wanatembea pamoja, anasema Abdi Abdi, wote wanafanana. Kwa hivyo ni tumekuwa kwa muda sasa hivi kama taifa tumeona utulivu na amani na usalama wa hali ya juu, na hatujakuwa na msukosuko kwa sababu ya tatizo hiyo ya ugaidi. Kwa hivyo kuondoa hiyo need ya kufanya vetting italeta shida sana, itafungua pengo, kwa sababu kama mimi natoka kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, huko ndiko kwetu. Hata mimi kupata kitambulisho ilibidi mimi pia nifanyiwe vetting kwa sababu tuko kwa border district na watu wa kabla yangu wako Kenya na wako Uganda.
Mko kwenye mpaka.
Kwa hivyo naweza toa Mark Okuru Chakara mwingine kutoka Uganda nije tu hapa nasema si unajua sisi ni Wateso tu, hakuja pewe kitambulisho.
Kuja jipata kitambulisho.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya vetting, ili kwamba tusikuwe na aliens wanaingia wanapata vitambulisho na wakati wanaingia kufanya criminal activities, wewe huwezi kujua kwamba huyu mtu ni foreigner. Wewe unaona tu si mimi ni Mkenya, unaona niko na kitambulisho. Kwa hivyo ni lazima hiyo process irejeshwe bado. Okay, mimi naamini kwamba licha ya kwamba rais ametangaza, wale ambao wanahusika kwa usalama wa taifa, Ministry of Interior, kwa sababu immigration ina fall under Ministry of Interior, jukumu ya kuhakikisha taifa letu bado lipo salama ipo mikononi mwao, haiko kwa mikono ya rais. Rais atakaa State House tu atangaze mambo, lakini wale ambao hasa wanahusika on the ground ni wale machifu, assistant chiefs, village elders, wale ma deputy county commissioners. Hao kwa sababu wanaelewa tishio ya ugaidi ama kwa usalama wa taifa, na ninaamini kwamba wataendelea bado kupiga msasa wale wote ambao wanatafuta vitambulisho ili kwamba wasije wakasajili watu ambao sio wenyeji wa taifa hili. Yeah.
Na watu labda wako na misingi ya kutekeleza mambo ambayo hayatufai kama taifa.
Ugaidi kabisa.
Je, maoni yako ni yapi, Johnson, ikizingatiwa kwamba kwa hivi sasa wachanganuzi wanaona kwamba ni hatua ya rais kujaribu kutafuta uungwaji kutoka maeneo hayo, lakini kwetu sisi hayatufai. Je, ni ubinafsi?
Nataka kuiangalia katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni afueni kwa wale wananchi halisi wa Kisomalia wa Kenya. Upande huu mwingine imetuweka katika sehemu ambayo ni tatanishi kidogo, kwa sababu hatujaelezwa kwamba ile vetting vile imetolewa, watatumia mbinu gani mbadala ya kuweza kuhakikisha ya kwamba tunasajili wananchi wa Kenya peke yao.
Kwa hivyo tungeomba kwamba serikali tufafanulie kindani kizaidi, tukaweze kuelewa kwamba vetting haipo sasa. Ni kitu kipi ambacho watakachokitumia kuhakikisha ya kwamba hatupeani vyeti vya kitaifa kwa katika watu ambao wasiostahili. Na tumekuwa na hali ya kutokuwa na usalama kwa muda mrefu kupitia mpaka wetu na Somalia. Wakati huu ambapo tunapofungua mipaka yetu kwamba tunasema ya kwamba ile vetting haipo, ni suala ambalo litabidi kwamba tukaweze kulipiga msasa kindani, kwamba tukaweze kugundua, tukatambua ya kwamba je, baada ya mwaka wa 2027 kura ikishaisha, je, tutarudi katika vetting? Hapo ndo tutaweza kufahamu ya kwamba ilikuwa ni mbinu ya kupata kura. Niliona tweet fulani ya lawyer Ahmed Nasiri akisema kwamba wanaangalia kuregister almost 3.4 million new voters. Sijui kama huu ni mchakato mzima wa kuweza kuondoa huu vetting ili kwamba wakaweze kunasa zile kura. Hiyo tutajua baada ya 2027. Mimi pia natoka katika mpaka wa Kenya na sitaki kusema ni wapi, lakini katika mpaka, na ni shida sana kwa vijana wetu kupata vitambulisho, kwa sababu inakubidi kwamba ukaweze kuketi katika kikao na wazee wakaweze kukuvet, unatoka wapi, baba yako ni nani, nini, vitu kama vile.
Uganda.
Unaona, sisi kama wapande ule tutafeel kwamba we are short changed. Kwa hivyo kama wamefungua kule na wamesema kwamba hakuna vetting katika mpaka wetu na Somalia ama katika North Eastern, vivyo hivyo tutaomba kwamba vivyo hivyo tukaweza kutekelezewa katika watu ambao wanatoka tuseme Busia, Sirare na zile maeneo ambayo ziko katika mipaka, kwa sababu hii inaleta hali ya kutokuwa sawa, kwa sababu wengine wanakuwa vetted na wengine yes, upande mwingine, na sote tuko na kura na tunapiga katika kikapu kimoja.
Kuna kupendelea upande mmoja.
Kwa hivyo tungeomba serikali ya kwamba vile ambavyo wamefanya katika eneo la North Eastern wakaweze kufanya katika maeneo mengine ambayo katika mipaka. Ndio.
Naona pia Maka nakubaliana na hilo wazo lako. Sijui kama una lingine la kuongezea iwapo sehemu moja inapendelewa kuliko nyingine na kuna kaunti zingine nyingi ambazo ziko kuko kwenye maeneo ya mipaka.
Ndio hiyo. Sasa hiyo ndio ina raise questions zaidi, unaona, kwa sababu tuko hizo zinaitwa Northern Frontier Districts, lakini pia tuko na maeneo mengine pia ambayo yanapakana na mataifa jirani. Tuko na maeneo ambayo yanapakana na Tanzania, kuna maeneo yanapakana na Uganda, tuko na mpaka na Ethiopia, tuko na mpaka na South Sudan upande wa Turkana kule juu.
Ethiopia.
Kwa hivyo tuko na mpaka karibu na mataifa zaidi. Hii ni Somali peke yake. Kwa hivyo tuko na Tanzania, tuko na Uganda, tuko na Ethiopia, tuko na Sudan.
Ethiopia.
Kwa hivyo hayo ni mataifa mengine manne. Kwa hivyo wale wote ambao wanatoka katika maeneo haya ya mipaka, swali ni kwamba je, hao pia wataondolewa vetting ama bado wataendelea kufanyiwa vetting? Ikiwa hao wataendelea kufanyiwa vetting, sisi tukiendelea kufanyiwa vetting Busia, watu wa Garissa lazima wafanyiwe vetting. Ikiwa vetting itatolewa Garissa, sisi kwetu Busia pia watu wache pia.
Muondolewe.
Ikiwa tunataka kura, tafute ndugu wangu kutoka Uganda kuja ajisajili pia.
Ngoja chukua kitabu.
Ni hivyo kila mahali kufunguliwe.
Haya, usawa ni kitu muhimu sana kwa kuendeleza taifa ambalo linazingatia uwiano pamoja na umoja.
Yeah. Ni muhimu.
Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko lingine fupi mno. Tutakaporejea tutakuwa tunatamatisha mazungumzo na pia kuangazia baadhi ya taarifa kutoka